Inaonekana sakata kati ya Mungai Eve na aliyekuwa mpenzi wake Trevor bado halijafika kikomo. Hivi karibuni kumeibuka madai mitandaoni kuwa Mungai Eve anapitia kipindi kigumu kisaikolojia, yani depression, na kwamba anajutia uamuzi wake wa kuachana na Trevor. Lakini hata hivyo, Eve mwenyewe alijitokeza na kupinga vikali madai hayo, akieleza kuwa hajawahi kusema maneno kama hayo na kwamba habari hizo ni za uongo kabisa. Kupitia mitandao yake ya kijamii hasa pale Instagram, aliandika kuwa watu wanapenda kurudi kwenye maisha yake ya zamani kuliko hata yeye mwenyewe, na kusisitiza kuwa yeye ameendelea na maisha yake na hataki kuhusishwa tena na yaliyopita. Katika maendeleo mengine, kuna taarifa zisizothibitishwa zinazodai kuwa Eve ametishia kufichua mambo mabaya kumhusu Trevor endapo ataendelea kumzungumzia au kumchokoza kwenye mtandao ya kijamii. Ingawa hajasema moja kwa moja kwamba ni Trevor, ila ameandika tu hivi: kuna mtu pale mtandao anaongea sana na hivi karibuni akiendelea kunizungumzia ama kunichokoza kwenye mtandao, nitafichua mambo mabaya yake kumhusu. Lakini sisi kama wafuatiliaji wa mambo, bila shaka tukajijazia kwamba huu ujumbe ni wa kwake Trevor. Lakini inaonekana bado hali ya mvutano kati yao inaonekana bado ipo, huku mashabiki kwa pande zote wakiendelea kufuatilia kwa karibu kila hatua. Wawili hao, kumbuka, waliwahi kuwa moja ya wapenzi maarufu sana mtandaoni, lakini baada ya kutengana, kila mmoja amekuwa akijaribu kujenga maisha mapya kivyake, huku gumzo kuhusu uhusiano wao wa zamani ikiendelea kutawala mitandao ya kijamii licha ya wawili hawa kila mmoja kuendelea ama kumove on. Tunamwona pale Trevor alishapata mrembo mwingine na bila shaka pia Eve, kuna baadhi ya taarifa ama baadhi ya hatua ama video ambapo tumemwona akiwa na mpenzi wake. Basi mpenzi mtazamaji, tunazidi fuatilia habari hizi na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.